Have in the country. But before we get into that, I want us to begin with some football action. And the national under-20 women's team, that is the Rising Starlets, have intensified their training ahead of the World Cup qualifier against Tanzania that will be held next week. Let's listen in to what they have to say.
Ukiangalia hata players wenyewe venye tuna train grao, mtu anaonyesha kwamba kuna kitu tunataka hapo mbele, na ukiona mtu akiona mwenzake ako chini, anamuencourage, anamwambia unaweza, hii ni yetu, lazima tu win. So naambia tu mafans date 7 wajae pale Ulinzi Complex, tutawakilisha poa na tuko ready kuwafightia na kuwapea hiyo win.
Kwangu naweza sema mazoezi imekuwa fiti, tuna train fiti, tunangoja tu hiyo game yetu na Tanzania, na tunaona tunaweza kuwapiga juu venye tuna train vizuri sana. Kwa mashabiki nawaambia kuja watu support hiyo siku ya game date 7 Feb, wakuja watu support na hatutawaangusha wakikuja kutusupport sisi.
Si tutajikaza na game ni 90, tutapush up to last whistle, na najua kila mtu amejitayarisha, kila mtu amegive her best kwa zoezi, na najua tutapush sana na tuweze kuchukua hiyo ushindi. Ndio tuliwaona CECAFA venye wanacheza, hatujui kama ni hao players. Kwangu kwa madefenders najua tutawachezea venye tumezoea. Mimi na Mideva najua tutapush hapo mbele, haitakuwa rahisi kwao. Kwangu najipush pia, na najua hiyo kujipush inanipeana kwa zoezi na inakuwa hard kidogo, lakini kwa game naona itakuwa rahisi sana.
Well, the Rising Starlets will be playing at Tanzania in the World Cup qualifiers next week. Now, let's take a look at the SportPesa League fixtures that we have for this weekend. Remember, Mathare United will be facing K.